Wasikilizaji, ujambo na asante kuifata kipindi Maoni Yako. Maoni Yako ni makala ya kikanda toka La Benevolencija linalofatana na mchezo wa Kumbuka Kesho, ambalo linachambua kila wiki mada inayohusiana na kukaa pamoja kwa amani kati ya watu wa kabila na nchi tofauti katika kanda ya Maziwa Makuu. Wiki hii tutazungumza na waalikwa wetu kuhusu ushirikiano wa makabila mbalimbali na mafaa yake katika jamii.
Tunatoka kusikiliza katika mchezo wa kuigiza Kumbuka Kesho kuendelea kwa matayarisho ya mkutano mkubwa ambayo itakutanisha kabila na nchi nyingi. Tumegundua katika kipindi hiki ya kwamba Papi, kijana mkaaji wa Bugonoro, ameanza kurafikiana na kijana toka Muhumuro. Mmoja hufundisha mwingine namna ya kucheza mchezo wa kwao wa asili na mwingine pia vilevile kufundisha mwenzio. Mpendwa msikilizaji, polepole tumeona gizi urafiki wa kweli uliundwa kati ya vijana wawili hawa, ushirikiano wao huo unaopita mila, lugha na hata mipaka. Ila inakuwa je urafiki ama ushirikiano kati ya watu wa kabila tofauti kwa ukweli? Kwani tunaishi katika jamii ambayo imetawaliwa na ubaguzi wa makabila. Je, ni rahisi kweli kuunda ushirikiano ama urafiki ya kudumu na ya kweli kati ya watu wa kabila tofauti?
Katika makala yetu ya leo tutaona kiukweli namna yanapitika katika nchi ya kanda za Maziwa Makuu. Tunakuwa katika studio naye Joseph Siriwayo akiwa mwakilishi wa baraza la jamii jimboni Kivu Kaskazini. Pia tutakuwa naye Musa Zialirwa, ni mnenaji wa wanafunzi wa chuo kikuu mjini Goma, Unigom, na kwa mwisho tutampokea David Bwira akiwa mwanasaikolojia kutoka jimboni Kivu Kusini.
Msikilizaji wetu, usisite kutuandikia ujumbe mfupi kwenye namba 09 75 48 42 42. Unaweza pia kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Mimi Gilen Kavera toka mji wa Goma na mwenzi wangu Colette Salima toka Bukavu tunakuletea makala haya kama kawaida. Amjambo tena mpendo wa msikilizaji, kama tulivyojulisha leo tunazungumzia na waalikwa wetu kuhusu ushirikiano ama urafiki kati ya watu wa kabila mbalimbali au nchi tofauti na mafaa yake katika jamii. Kwa kwanza tunajielekeza Paluvungi jimboni Kivu Kusini na Kaskazini, ambapo tulihojiana na wakaaji wa moja ambao walitoa ushuhuda kuhusu mada yetu. Tuwasikilize.
Niko na ushirika na jamii zingine sa vile Barundi, Bafuliru, Banyindu, Babembe, niko nabo ni barafiki yangu. Tunayua damu she wote ni arusha. Hakuna mufulero mwenye anaweza vuya damu ya vert, hakuna Munyamulenge anaweza vuya damu ya bleu. She wote ni arusha. Uhusiano niko nayo na iko bien.
Kwa kusema ukweli, kuishi na wandugu na kuishi katika makabila fulani fulani ni mzuri na tunaishi nayo vizuri, maana hauwezi tambua mwenzenyu kabla haujaishi naye.
Namna ninavyoishi mimi mama wa Paluvungi, Warundi, Wabembe, Wanyarwanda, hakuna shida, naona tunaishi kwa umoja, kwa sababu hata ndani ya vikao unakutanisha kunakuwa wamama wa kabila tofauti, tunachangia mada kwa uchuuzi ndani ya soko, unakutana kuna mama Mnyarwanda, Mrundi na mimi Mkongomani vile vile, kila mtu anakuwa na biashara yake pale bila ubaguzi wowote. Hakuna ubaguzi katikati ya makabila yenye nahusu sisi wamama.
Uhusiano iko mais ya certaines communautés ambao wanakuwa na kamefiance.
Makabila zengine tunakula nabo, tunaenda nabo mshamba, prema tunaishi nabo bien.
Tuna ushirika kama vile Warundi, tunachuruza nao fasi moja, tunawarangulia vitu vyao ambao wanaleta, na wengine tunachuruza nao wataka hapa hapa mwingine tu.
Niko kabila la Wahutu patikana msheferi ya Bwito huko Jiten. Kama yuko Mtobe tunachangia, hakuna shida, tunacheza, tunashirikiana, hakuna ubaguzi kule Jiteni, hakuna kabisa chuki, tunalima, tunakumalisha, tunatumika pamoja, kwetu ni sambamba kabisa.
Msikilizaji, tumetoka hivi kusikiliza ushuhuda za wakaaji wanaoishi kwenye mpaka nchini DRC na katika matarafa zimoja zimoja jimboni Kivu Kusini na Kaskazini. Na wakumbusha basi kwamba tunakuwa naye Bwana Joseph Siriwayo akiwa mwakilishi wa baraza la jamii ama Barza intercommunautaire jimboni Kivu Kaskazini katika studio yetu. Anazungumza naye mwandishi wetu kutoka Goma, Antigone Tegera.
Eske urafiki uko kati ya kundi mbalimbali za makabila ambazo zinaishi Kivu Kaskazini na hizo za Kivu ya Kusini?
Prenons un exemple ya kabila sa vile Wamushi wako hapa Goma na wako na communauté tunitaka Muha atuka na banajiadapte hata.
Ikiwa unasema kama hiyo urafiki iko, eske urafiki hiyo inaangaliwa namna gani katika jamii, katika familia?
Donc urafiki au fait iko à travers ile initiative za baraza ile inawacha bafamiane zena zaidi. Unakuta wakati wako pamoja hawaangalia tena sura ya mtu avec kutia ma communauté fasi moja kuzirassembler, na ukafika huku kwenye tunakuwaka unakuta watu wako wanachangia fanta pamoja. Ile ma initiative ya kusogesha watu karibu na karibu inasaidia sana kwa hiyo urafiki. Mtu wa Nord Kivu anatoka hapa Goma, parno Goma anafika mu Sud Kivu. Le fait kukusogelea d'abord, kukuapprocher, ile ndio avantage kabambe.
Bwana Joseph Siriwayo, eske kuko mfano za solidarite kati ya maidentite ambazo zinaweza kuvutia watu ili waweze kuona kwamba watu wote ni wamoja?
Hii uchuruzi c'est social. Hao watu ya huku ngambo wanapita hapa kwenda ngona na vitu kule Mabutembo, wanafika kana hapa Goma. Hizi sambaza hizi hazikweza Goma, zinatoka huku wanasola pale nani pale Minova, Minova ne pale Nord Kivu, anazisomba anakuwa zizushi mariage. Sasa ndio mena mzuri sana. Mimi najua kuko makabila huku zinasema ukioa mshika yao utaoa vile mnawaka kwenu, lakini juu ya urafiki leta mbuzi 16. Ile urafiki, ile le fait que tout interculturel, vous vous adaptez à ma culture et vice versa.
Tujielekeze ngambo ya mwakilishi makamu wa wanafunzi wa chuo kikuu Inigome Pagoma, Bwana Musa Zihalirwa. Sasa Bwana Musa Zihalirwa, ushirikiano wa makabila mbalimbali unaweza kuleta matumaini kati ya vijana na wazee.
Aksanti sana. Kitu ambao mi napasha kusema, wakati si tulikuwa watoto, tulikuwa tunaishi bila tatizo. Mtoto mwenzako mnacheza, na kama unaleta kitu kidogo mnachangia kwa masomo, lakini histoire ya mambo ilipitikana mu region de Grand Lac ilitudivize. Lakini kwa kusema kama kunaweza kuwa espoir entre jeunesse na wazee, espoir iko kwa maana vile miaka ziko zinaenda, tunaona histoire inapita. Leo hii vijana wanaanza kuishi pamoya, wako wanakolabore na wamoya, wako wanasahabu polepole hiyo mambo ya madivision iliyopita.
Asante sana. Na kuhusu tu hiyo ushirikiano wa kikabila mbalimbali inaweza kusaidia kuendelea zaidi mjini ama vijijini?
Hiyo mambo iko sana mjini, kwa maana ukiangalia hali ya nchi yetu, ukiangalia meme hali ya jimbo letu la Nord Kivu na Grand Lac, population mingi iko ku ville, donc kumjini, kwa maana watu wanatoka fasi zote, na hiyo kutoka fasi zote watu wanaishi. Unaweza kuwa na jirani yako anatoka Kindu, jirani anatoka Butembo, jirani anatoka Beni, jirani anatoka Masisi, anatoka Bukavu, na batu banaishi pamoya, contrairement na vijijini ambao unaweza kutana kuko watu wa moja, c'est-à-dire kuko tribu moya ama kabila moya, na njoo kule hakuna ile amitié interculturelle.
Na nini basi tunaweza kufanya kwa kuweza kuendelea kwa urafiki wa ukabila mbalimbali ama ushirikiano wa ukabila mbalimbali katika jamii, katika nchi ya maziwa makuu?
Ambao tunaweza kufanya ni pima kusahau hiyo mawazo ambayo ilitudivize, mawazo ya vita, mawazo ya matengano, mawazo ya chuki, mawazo ya ukabila. Tuitoshe kwenye mafikiri yetu na tuangalie kugisi tunaweza kusonga mbele, kwa maana hauwezi kufanya kitu kama ungali unasema huyu njo ndugu yangu, huyu sio ndugu yangu. Wanasema mkono moya haivunji chawa. Seke tukiungana, huyu analeta akili ya huku, huyu na analeta akili yake ya huku, mawazo zote tunazichanga pamoya, inchi yetu inaweza kuongoka, maziwa makuu inaweza kuongoka. Ndakutanana na mtu alitoka Butembo, ndakutanana na mtu alitoka Munyabwisha, alitoka Bwisha, nakutanana na mtu alitoka Masisi, Rwanda, anatoka Bukavu. Nikisha kutanana na bale batu, ndajua lugha yabo, ndajua mambo yabo banafanya, ndajua meme chakula yabo banakula, na tunaishi pamoya na amani inaweza kutokea pale.
Tunatoka kusikiliza mwakilishi wa baraza la jamii na mwakilishi wa wanafunzi wa chuo kikuu Unigom mjini Goma, Bwana David Bwira. Tunaelekea upande wako, unakuwa profesa wa kisaikolojia kwenye chuo kikuu cha UOB Jini Bukavu huko Kivu Kusini. Tunakualika basi utufasirie umuhimu wa kuimarisha ushirikiano wa wananchi na kabila tofauti.
Ni muhimu sana kuunda urafiki kwa watu wa kabila mbalimbali, sababu najua kwanza sisi ni wana Afrika, na ukimwona umoja unaona ndugu wa kabila ingine, japokuwa tofauti ya kabila. Na hasa kwa siku hizi ukiangalia hata duniani kote wanaenda na maliza yale matofauti fulani fulani ajili ya kufanya dunia kuwa mji moja, na urafiki kati ya ndugu wa kabila mbalimbali inasaidia sana kufikiria ile ukomo, japokuwa lugha ni mingi, ila watu wote wanaongea pamoja na kuunda kabisa jamaa moja ambayo ni dunia. Kwa nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo, unajua tuna mali mingi ndani ndani, kwanza tuna kabila mingi. Nilisoma fasi kama 215 nafasi popote mnamo nchi yetu ya Kongo, wamoja wanatoka Bukavu wanaenda tafuta mali yao ma minere mnamo province zingine, alafu kule kama watu hawajue kuishi pamoja ndani deja kunakuwa shida kabisa. Ndani ya nchi za maziwa makuu tuna mambo mengi ambayo tunachangia. Lake Kivu tunaichangia na Rwanda, Lake Tanganyika tunachangia na Tanzania, Burundi, Tanzania, nafasi moja ya Zambia. Alafu kama watu hawaishi pamoja, itenda naleta mizozo kufatana namna ya kufikiria kuexploiter ma nani fulani fulani inayopatikana ndani ya maziwa makuu. Na ndio maana ni ya muhimu sana kuunda urafiki na kuishi katika amani ama cohesion, ili kufikia ukomo ya kufaidika na kufaidisha wengine hayo yote ambayo tunachangia pamoja.
Hatua kwa hatua tunakuwa tukielekea mwisho wa kipindi cha leo. Kabla ya hayo, tuna swali moja ambayo waalikwa wetu wote wataweza kujibu. Bwana Joseph Siriwayo, kipi kifanyike kwa kuboresha ushirikiano kati ya jamii zetu ama nchi ya maziwa makuu?
Donc nous devons prendre les bonnes cultures ya huyu, les bonnes cultures yangu, tunavase nazo, ndio tuachie na watoto wetu, na watoto wachie ile mabonne culture watoto ya watoto yao. Urafiki ya kweli ndio hiyo. Hii ya kuoa, hii kuchuruza, hii kucheza fasi moja, michezo yetu ya ngoma ikuwe fréquent. Nafaa kuoeshana bila kuwazawaza. Hawake lugha, unawaka tabia. Na matabia nzuri ziko fasi yote à travers le monde. Ile tuna ile experience. Culture zetu haziko za kutugabula, ni za kuigana. Hii ni ya mzuri. Tusogeleane bandugu yetu, tusibaguane.
Musa Zialirwa, nawe pia unaweza kupana pendekezo gani kuhusu mada hii?
Kama msimamizi wa wanafunzi wa Unigom na kama jeune, naweza kurekomande ku wa jeune ambao wako unanifata saa hizi, tuvunje hiyo mambo ya ubaguzi, tuonane kama mtu mmoja, na tunaweza kuwa na espoir ya kujenga nchi yetu na kujenga maziwa makuu, c'est-à-dire Grand Lac. Kwa masomo tunapasha kukonsidere science, kufunzwa apprentissage tu, ile ingine mambo ya kuleta politiki kwa masomo ili mwanafunzi ajiidentifie kama ni wa huku ama wa huku, ile waongozi waiache, kwa maana sie wa jeune ambao tuko tunaaspire kuishi pamoya siku moya, tunaweza kushimama contre abo benye biko banapenda kudivize wanafunzi wa jeune.
Kwako Bwana Davidi Bwira, kwa kumalizia, pendekezo lako ni gani basi?
Ili kuboresha hiyo rafiki, ya kwanza ya kufanya ni kuangalia kunamo kwanza waongozi namna gani kuishi vema, kusumulia na kusogeleana kati ya waongozi, uhimizaji watu wote wa kabila za Kongo, za Rwanda, za Burundi. Tuna interet ya kuishi pamoja, me pia tunaweza kuongeza ma activite fulani fulani, labda michezo, labda mavisite zaidi, na ile itatuma urafiki unaendelea kuongezeka kati ya watu wanaoishi karibu ama jamaa na jamii jirani.
Wasikilizaji, ni kwa pendekezo hizo ndiyo kipindi cha leo kinakomeshwa. Wiki hii tulizungumzia mada mpya kuhusu ushirikiano wa makabila tofauti na mafaa yake katika jamii. Asante kwa kuweza kutusikiliza. Munaweza kufuata kipindi hiki mara tena, ingawa ukufaulu kuifuata hadi mwisho, ukiandika kwenye mtandao wetu wa Facebook maoni yako. Uendelee kutuma maoni ya mapendekezo zako kwenye namba 09 75 48 42 42.
Asante, tukutane kwa kipindi kingine kwa wiki ijayo, na Mwenyezi Mungu awabariki.